Niambie vile.
Poa poa bro, nashukuru sana
Maisha vipi? Naona mjini wanakuambia corona is real. Kijijini kwetu kazi yetu kujibamba tu madebe kila siku, ndio hivyo bwana.
kabisa. Ndio ndio.
Nasikia kwa Ndara kumeshika.
Eh,
Ama huku kwetu kwa bango lakini.
huku na ni bango leo kumekita huku.
Bango. Sasa katika industry ya bango wanakutambua kama nani vile?
Najulikana kama Duncan Mole mwenyewe.
Duncan Mole mwenyewe.
Ndio,
Na kiupande sasa ule ndani ya bango pale, wewe ni mtunzi ama mwimbaji ama kuna huyu hawa wapigaji vyombo pia pale?
ndio. Mi ni vyote, sema utunzi niko, sema uimbaji niko, na pia kupiga vifaa make tarumbeta ile ndio inapulizia sana.
Ndio. Au sio?
Hata
Waambia sasa nikikupatia tarumbeta hapa nilipo tayari, wewe wanipatia
nakucharazia ni vile utakavyo wewe.
dakika moja tu. Hebu nishikie hii hapa.
Mhm.
Sababu unajua pia mimi studio yangu kila kitu hakikosekani ndugu yangu. Ndio hiyo.
Ah, naiona hii.
Hebu nichapie kimoja kwanza wakutambue mashabiki wanakucheki.
Siko baya, siko baya
Wajua wengine za tokea tokea kama hivyo hapo akucheki ati oh yule mwimbaji basi mbona haimbi tukamsikia.
kweli kweli.
Lakini hapa cheki sisi tunaambia vitu vya kuwa yani cheki. Utapata kuviona na utadhihirisha kuwa yule kijana kama vipi ana kipaji. Sasa Duncan Mole tupatie kimoja.
Ah, nakuona wadasi mwenzangu. Uko chonjo, ndio.
Wajua cheki mambo na bango bana, mimi napenda sana ngoma hizo zinajiliwaza vizuri.
Okay, okay.
Yaani ukisikiza taratibu rumba bila jasho.
Kabisa kabisa,
Alafu sasa ukiangalia pia ninalipeza sababu hii kipindi ya corona ime affect mali kwingi sana, biashara nyingi,
ndio haswa. Basi mimi imenifiki, yaani imenimaliza kabisa mpaka hata sasa hata uona mwili huu au umecharara.
harusi hamna bwana.
Umecharara ndugu yangu, ndio.
Lakini wewe pia kipindi huko nyuma katika maisha kuja ukapotea.
Eh,
Ni sasa tuseme mida hiyo aliza mabibi sijua tena lazima tutapitia huko.
na hiyo
Kulikuwa mama kukubana ama nini?
nilikuwa nimepotea, lakini si kwamba nilikuwa nimepotea katika hali ya kupiga mziki.
Ndio.
Nilikuwa nimeenda sehemu nyingine. Sehemu nyingine namaanisha kwamba nilikuwa nimevuka boda kidogo, kule area za Zanzibar. Ndio nilikuwa nimeenda kutafuta riziki huko kidogo, angalau nilikuwa
Hebu tuambie basi ulikuja na mazuri yako. Tuambie ulikuja na mazuri yako. Mtoto wa kwanza aitwa nani vile?
um,
Hadija ama?
ilikuwa nije naye, lakini kwa sababu nilikuwa nishaoa tayari, kona haina haja nimkosee heshima mwenzangu ambaye nimemwacha huko, maana nilikuwa nimeenda kule kwa sababu ya kumchumia yeye.
Ndio.
Sasa kilichonitoa kule ni kwamba ni hali ya hii mipaka kufungwa fungwa. Tulikuwa tunahofia kwamba mipaka ikifungwa basi hali zinaweza kuwa ngumu zaidi kule, hali ya kwamba hata kurudi huku ingekuwa ni shida. Maana kazi ilikuwa ishaanza tayari kukatika katika, kwa sababu tulikuwa tunapigia kwa mahotels na sana sana wale ambao tulikuwa tunapigia ni watalii wa kutoka nje.
Ndio.
Sasa wakaanza tayari wale kule tayari kufungiwa. Sasa tukaona hapa heri tuangalie namna zingine zingine. Sasa kuangalia namna zingine zingine, kupiga kwa vilabu hivi vya watu kama sisi au vya kawaida, hali ya kwamba pia hao nao ilikuwa wanategemea watalii, maana Zanzibar kule basi ni nchi ya kitalii, watalii kule.
Vya kawaida ni kujivinjari tu kule.
Sasa wale nao pia nao ikawa response yao si nzuri, kuona hii hali heri mtu basi urudi kwenu, maana kuna wenzetu ambao walikuwa wametoka Kongo kule akabidi wakarudi kwao, sisi na sisi ikabidi tukarudi zetu Kenya.
Ndio. Nyumbani.
Sasa hiyo ndo maana mlikuwa hamnioni, nilikuwa nimeenda kujificha kidogo kabisa kabisa.
Tulikuwa tumekupeza. Wajua pia mashabiki walikuwa wamekusahau wengine, Najua mama semaje mashabiki, hamkuwa mmemsahau jamaa.
Kweli kweli, najua
Sisi hata wenyewe tumempata tayari ile bahati mbaya tuweza sema.
kabisa kabisa, ndio
Lakini sasa katika hii industry ya muziki, unajua muziki ni mgumu.
ndio kabisa,
Kwanza hapa mjini kwetu Kenya, muziki ni mgumu. Na kutoka, yani ni kwamba wewe umepitia changamoto nyingi sana ndio upate kuufaulu.
ndio kweli kweli,
Sasa katika industry ya muziki, unajua umepitia changamoto ngapi na ni mazuri gani umepata kuyapata pia kutoka ndani yake, na pia wewe mwenyewe tayari una malengo yako ambayo umejiwekea, lazima uyafikie.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Kamilisha, ndio. Ndio.
Sasa hebu tuambie.
Changamoto ziko katika, wacha muziki, hata katika maisha tu, lakini sasa ni lazima mtu ujipange
Mm. Mm.
hali ya kuzihandle zile changamoto mpaka utaziachieve.
Mm.
Kulingana na mimi, maana najua muziki ni mashabiki, na mashabiki wangu ni lazima niwaridhishe.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio kitu cha kwanza nilichofanya kurudi hapa kwetu.
Mm.
Kuna wale ambao walikuwa nishazoea na hatari ni kwa mtengeza nyimbo zao nini, na kwa ufupi yani sahihi ni kwamba ule utunzi bado unaendelea, na kuanzia saa hii kuendelea mbele kuna zile performances ambazo nilikuwa nishapanga kuingia kwa club fulani fulani kama Kilifi, Mombasa, kwa tukiperform, ndo angalau niweze kwa vuta karibu kusudi niwe yale malengo yangu nitaweza kuyatimiza sasa kwa uzuri.
Mm. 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 Yaani unamaanisha ya kwamba umekuja ili kuregesha soko lako, uliregesha.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani umemwigizia Nyashinski. Unakumbuka huyu kijana wetu alipotea sana, alikuwa katika grupu ya Camp Mula.
Ndio.
Alipotea, aliporudi naye ndo akaja tena, sasa ameshika tena soko lake.
Kabisa.
Kwa hivyo sasa wewe pia katika malengo yako ni kwamba umejiwekea kwa ule muda uliokuwa umepotea, uhaonekani mjini, sasa unataka kurecover na pia na malengo mengine zaidi.
Ku recover. Alafu sasa ndio zaidi.
Napenda strategy ambayo unapanga sana katika industry yako.
Kabisa kabisa, maana unajua watu kama sisi hatuwezi mtu unapangia, huwezi kujipangia wewe peke yako mpaka upange na mashabiki wako.
Mm. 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 Mm.
Okay, mziki kama hutaupiga kwa watu, basi utakuwa unaweka tu kwa nyumba unasikiza wewe peke yako. Lakini sasa lazima uendane na wale mashabiki wako ndio muwe mtaenda vizuri mpaka hata pale amwekeni hapa.
Wa. Sasa basi,
Kabisa, ndio.
Yaani pia tukiangalia sasa kwa sasa yani soko la mziki ukiupande wa bango, kuna bandi nyingi kusema kweli sasa zimefunguliwa, ni nyingi, na kihali hiyo wewe haija kupatia any side effects yani?
Ndio. Ndio. Nyingi sana. Ndio. Side effects haijanipatia sana kwa sababu unajua kila mtu akona mashabiki wake.
Mm. Ndio.
Na wale mashabiki wako ni wale wale ambao saa zingine wanaweza kuja kwangu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa kivyovyote vile ukipata leo wewe, mimi kesho ndio nitapata, kwa sababu huwa zinaweza kwa mafungu.
Mm.
Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kumdhuru kivyovyote vile.
Kila mtu atapata riziki yake. Mm.
Ni kwamba leo ni kama nimeenda kuperform mahali, anajua pale pengine wale ambao hawakuja leo, kesho nikienda mahali fulani wanaweza kuja. Kwa hivyo nita recover kivyovyote vile.
Ndio. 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 Kwa hivyo wewe kusema kweli unasema ile ya kwamba yani ukikosa wewe leo kuna mwenzako ukapata, na ukipata wewe kesho kuna mwenzako ukakosa.
Lazima. Ndio.
Kwa hivyo riziki huja kwa mafungu, lakini kila mtu lazima atapata pande lake.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa bwana, sisi tunakushukuru sana kwa huu muda.
Ndio.
Ningependa sana kuambia huyu ni kijana wetu Duncan Mole aliyekuwa amepotea kabisa, ni alikuwa mtoto mpotevu, lakini sasa amerudi nyumbani ili kututumbuiza tena kwa mziki wake wa bango, akiwa ni mpigaji sana tarumbeta hapo, umemsikia. Lakini sasa nitabidi nimemwambia tena atupigie kingine ili apate kutufungia chapter hii. Ni mimi kijana wako Rindazi hapa, usikose kusubscribe tena kuangalia katika nani upande wetu wa YouTube, ile channel pale inajiita Fontech TV. Wewe pia usisahau kubonyeza kengele ili upate notifications tunapo update site yetu huko upande wa YouTube. Karibuni. Eh bwana, tumbuize. Hey.
Kwa wale mashabiki wetu ama mashabiki wangu Duncan Mole mwenyewe na Afrotambo Band kwa ujumla, ni kwamba sasa hii tumerudi na tumerudi kwa kasi sana, hali ya kwamba hata ukisikia mahali Duncan Mole ama Afrotambo Band inapiga, wewe njoo kwa wingi, yani njoni kwa wingi, yani tumehatarishia vitu kali kali, moto moto, ile mbaya sana. Kwa hiyo karibuni sana, tunawapenda,